Mamia na maelfu wamepokelewa jana katika mikoa mbalimbali kurejea Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kampeni zetu, uzinduzi wa kampeni katika mikoa yote, kumekuwa na mikutano mikubwa yenye hamasa na imeonyesha Watanzania wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo nilipokea hizo taarifa jana mkoa kwa mkoa, nikajiridhisha. Na mimi kama msemaji wa chama natoka hadharani nikijiamini kwamba uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi umetoa dira na mwelekeo na matumaini makubwa kwa wagombea wa CCM kushinda kwa kishindo katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27. CCM oye! Najua na katika hili nataka niwahakikishie wale waliokuwa wanasema sema kama vile CCM waoga tukutane kwenye kampeni, tumewathibitishia kwa vitendo, tumezindua kampeni kwa kishindo, tuko tayari kwa uchaguzi, kushindana kwa hoja, uchaguzi huru na haki, na atakayeshinda atangazwe kwa haki. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nyie mmeshuhudia chama gani kiko tayari kwa kampeni na chama gani kiko tayari kwa ajili ya press conference ya makao makuu kila siku. CCM tuko tayari. Wenzetu mnawaona kampeni zao wako pale, wanaita waandishi wa habari, wanawaeleza, lakini naomba niwaalike, njoeni katika kampeni tushindane kwa hoja. Sisi tuko tayari na tunaamini kwamba katika kampeni hizi mwenye kushinda kwa haki atatangazwa kwa haki, na sisi kama tulivyoahidi, Chama cha Mapinduzi kitatumia 4R za Mheshimiwa Rais, tufanye kampeni za kistaarabu, kuheshimiana, kuvumiliana. Kama hivyo ndivyo Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa jambo hilo. CCM oye! Ndugu zangu, mpaka tunafika siku ya leo, siku ya pili ya kampeni, nilisema jana kwamba tumepita katika mchakato mrefu sana mpaka kufikia katika kipindi hiki cha kampeni. Mheshimiwa Rais kupitia 4R zake aliamua kurejesha mikutano ya hadhara ili kuwapa vyama vya siasa nafasi ya kujinadi, kueleza mipango yao, kuandaa wananchi. Chama cha Mapinduzi katika nafasi hiyo tulifanya kila linalowezekana kufanya ziara, kutatua kero za wananchi, kueleza utekelezaji wa ilani, lakini pia kuwaeleza habari ya kuwepo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Wenzetu tulipopewa fursa hiyo, nyie mnajua kazi walioifanya, mimi sitaki kuisema. Sisi wakati tunafanya mambo hayo, mliwasikia. Kazi ya kwanza, malengo aliyojiwekea ni kufanya maandamano nchi nzima. Wakasahau kama kuna uchaguzi, na ndio maana wamekumbuka shuka asubuhi kumeshakucha. Hawana maandalizi, hawakutumia vizuri nafasi waliopewa ya kufanya mikutano na kuandaa wananchi kuwa mwaka huu kutakuwa na uchaguzi. Mchakato wa pili tuliopitia ilikuwa ni uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la wakazi. CCM tumefanya kazi hiyo vizuri sana, na niwapongeze wana Dar es Salaam. Nyie ni miongoni mwa mikoa 10 bora iliyofanya vizuri katika uandikishaji. Niwapongeze mabalozi wetu, viongozi wa CCM wa ngazi zote, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kwa kufanikisha zoezi la kujiandikisha. Na ndio maana mliwasikia, kwa sababu kipengele cha kwanza cha maandalizi hawakufanya. Ndio maana wakati wa uandikishaji mliwasikia wanasema kwa hiyo ni kazi kubwa ya chama cha siasa. Kwa hiyo niwapongeze Dar es Salaam, tumeandikisha watu wengi sana, nazo ni dalili njema kwa ushindi wa chama cha za kutafuta wagombea. Chama cha Mapinduzi tunao sisi utaratibu wa kuwa na kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea kwenda katika vyombo vya dola. Ndio chama pekee ambacho kina uwazi katika kuwapata wagombea. Wenzetu wale hata majina yao hayafai kusema hiki chama ndo cha demokrasia, wakati hata wagombea wao hawajulikani wanapatikana vipi. Moja ya sifa utaambiwa kamanda huyu, kamanda achukue mtaa huyu, mnamuonaje? Anaweza kuwa binamu, mjomba, shangazi, si nani. Kwa hiyo anapeana tu kamanda apewe mtaa. CCM ndo chama chenye demokrasia ya wazi namna ya kuwapata wagombea. Na katika hili nitalisemea kwa mchakato huu wa CCM. Nataka niwaambie Watanzania mnaotufuatilia, CCM imewaletea wagombea safi ambao wako tayari kuwaletea maendeleo. Mgombea utakayemuona kama mjumbe, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa mtaa, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kitongoji, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kijiji, hilo ni jembe, ni mtu safi aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hao wengine wameokotana tu huko kwamba komaa kamanda mtaa huu tunakuachia. Hapana, hatuhitaji watu wa aina hiyo. Ndugu zangu, baada ya hapo kilichofuata ni uteuzi wa wagombea. Sisi baada ya kura za maoni tumeteuana, na kama mlivyoniona tumepita kuweka mambo safi, tuko pamoja, tukateua wagombea, na wagombea wenyewe ndio hawa wako hapa. Tumaletea wagombea. Lakini kikubwa, CCM kama chama kiongozi, chama kilichopo madarakani, lengo la chama ni kushika dola. Naomba nirudie kutangaza, CCM kwa kuelewa tumeweka wenye viti wa vijiji nchi nzima, tumeweka wenye viti wa vitongoji nchi, tumeweka wenye viti wa mitaa, hakuna mahali tumeacha. Wenzetu hawa, nilikuwa namsikiliza juzi Mbowe amesema, aliongea akasema kwa maeneo ya mjini tulijipanga tuweke watu 85%, lakini tumepata 61%. Nikasema mwenyekiti wa taifa anaweka malengo ya 85%. Kwa hiyo Mbowe amewathibitishia Watanzania Chadema hawako tayari kushika dola. Kwa Kwa sababu angeniambia tulitegemea 100%. Kwa hiyo kumbe hata wao wenyewe waliweka asilimia ndogo, na ndio maana hapa nakubaliana na ndugu yangu Tundu Lissu, ni mkweli, alisema sisi hatuwezi kuweka wagombea kila mahali. Kwa hiyo Mbowe amethibitisha kauli ya Lissu, na hapa kuna namna, kuna tatizo ndani ya Chadema. CCM oye! CCM oye!